Bana Harmonize tumeona mambo mengi, movement zake kibao. Tunasema Harmonize amejitahidi, kwanza congratulation kwake kwa sababu anafanya movement ambazo sisi tulikuwa tunazihitaji. Okay. Harmonize ukimtazama kwenye BSS akitolewa Nishai na kina Master J pamoja na Salama, ilikuwa vigumu kuamini kuwa siku za usoni atakuwa msanii namba 1 wa WCB. Miaka kadhaa mbele akawa katikati ya Mondi na Kiba, kisanii mkubwa mbele yao na kwa wakubwa wake. Mwanzo ni kama aliiga mitambo ya Mondi na njia zake, ghafla kikaibuka kiumbe kingine cha tofauti kabisa mpaka watu wajiamini mpaka sasa hivi. Na huu ni ubishi wenye matokeo chanya. Konde sasa ni mkubwa wa jina kimwili na kisanii, na tumeona kabisa, unaona anazidi kujitahidi, movement za kutosha. Katikati ya magwiji wa hizi Mishe, Fela, Tale na Sallam SK, Makonde kasimama na michongo inaendelea kupita kwenye njia zake kama kawa. Yupo nao katika mstari mmoja, ogopa sana. Pia tunatakiwa tumuheshimu, lakini pia tuheshimu wasanii wengine, tuheshimu mziki, tuheshimu movement zote anazofanya. Kwani leo tumemwangalia ALIKIBA, lakini pia tukamwangalia Harmonize, tukamwangalia Diamond Platnumz. Ni kwamba Harmonize ametengeneza kitu ambacho hakuna mtu alitarajia kama angeweza kutengeneza afike hapa alipofika. Amejitahidi, amehaso, tunasema ni hustler wa nguvu, na Konde yuko vizuri sana kuandika, kuimba na jukwani. Sifa hizi wasanii wengi tena wakubwa, lakini hawana uwezo huo kwa sasa. Ukitaka kuamini Konde Boy ni noma, embu uliza tu, yuko hapa Slay right now, where is Rich Mavoko? Hata show alizopiga kwa muda mfupi utaamini kuwa anawazidi kaka na wadogo zake wengi wa sasa. Na Ijumaa hii yupo viwanja vya Posta pale Kijitonyama kwenye Freshers Bash. Mwamba ni mtawala kwa sasa, tunasema congratulations. Mtaani bado wanamkubali kwa asilimia 89. Fanya research yako then utakuja utaniambia kitu kupitia comment chini ya video hii. They like him a lot, yani watu wanampenda sana Harmonize. Sijui ni kwa nini, lakini research inavyoonyesha ni kwamba Harmonize wa BSS amepambana na mpaka hapa ambako amefika, though ameshikwa mkono na Diamond tunakubali, lakini naye pia ameweza kujibeba mwenyewe, tunasema ameweza kujifikisha sehemu fulani ambayo sisi tulikuwa tunatamani afike. Tunasema congratulations kwake, tunaendelea kumsupport, tunaamini movement ambazo anazifanya zitamfikisha mahali. Ama atahimili visanga alivyofanyiwa Kiba, watu huwa wanauliza sana, na hii ni kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Mimi binafsi ni binadamu ambaye nikifika mwisho au nikisema inatosha, jua ama zako au ama zangu, hakuna suluhu. Tafuta chaka lako la kujificha, yani tunasema hivyo. Hayo ni mbwembwe tu ambazo huwa Kiba anazungumzia, lakini kila tunavyoona kwa namna ambavyo ALIKIBA amepambana vita vile vyake na Diamond Platnumz. Moja ya sifa za msanii Kiba ni kuhimili mikiki mikiki, ni kuhimili nyakati ngumu na kukimbia kusema kwa mama yake. Lakini ukweli msanii Harmonize sina hakika kama angeweza kuhimili visa na vimbwanga alivyotendewa King Kiba, wangekuwa wameshauana siku nyingi, unaona. Lakini King Kiba ndiye msanii ambaye alipambana na kundi kubwa zaidi kuliko msanii yote Tanzania na kuendelea kuwa juu kimziki mpaka sasa hivi, unaona. Lakini ukweli msanii Harmonize sina hakika kama angeweza kufanya vitu ambavyo ALIKIBA amepitia. Wengine wengi waliishia kurudi nyuma, kina Belle 9, kina Shetta, kina Ommy Dimpoz, kina Ben Pol na wengine wapo, na baada ya mapambano mazito wakapotea, lakini ALIKIBA bado yupo. Kidogo kilichomnusuru Ommy Dimpoz ubalozi wa kampuni ya JCM GSM na ukaribu wake na King Kiba, ile sumu aliyowekewa Ommy Dimpoz, wote tusio na connection na matajiri tungesha kufa muda mrefu na kusahaulika, lakini ilimsaidia. King Kiba alipambana na watu walio na ushikaji wa kimuziki wa Bongo Flava kwenye sapoti ya mwana Ommy Dimpoz ya kutosha. Huwezi kuacha kutambua nguvu ya Mariam Ruge. Nguvu hiyo yote iliwekwa wazi kwa mtu mmoja ili awe juu ya King Kiba. Waliotaka kumpoteza walihakikisha wanafunga njia zote za King Kiba kufanya show nje ya nchi, huku wakimchomekea mameneja ambao wanavujisha siri kwao. Unaona, mameneja wote wa King Kiba katika historia ya muziki wake wamewahi kutoa siri na mikakati yake kimuziki. Mameneja wote wa King Kiba waliopitia wamewahi kutoa siri wakijua watafanya kazi vizuri, kumbe wanatoa siri za kumaliza King Kiba. Umbumbu wa mameneja wa King Kiba waliopitia ulikuwa kumwamini zaidi mtu mmoja ambaye ni mmiliki wa chombo cha habari. Kwa namna yoyote ile, mtu hawezi kukubali msanii aliyeshiriki kumtengeneza aonekane msanii mdogo. And that's all.